Usiku wa deni haukawii kucha. Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wa soka barani Afrika, mashabiki wa soka kwa upande wa Simba Sports na wapenzi wadau na wanachama wa Simba, hatimaye leo imefika. Leo mnyama Simba anashuka dimbani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni hatua ya makundi, anamkaribisha Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Nikwambie tu leo kipute kitawaka. Uwanja wa Benjamin Mkapa una shughuli moja tu, kuhakikisha kwamba nani anaondoka na alama tatu, nani anaondoka bila alama tatu. Simba yuko nyumbani, Raja Casablanca yeye yuko ugenini siku ya leo. Hali ya hewa si mbaya sana, jua linawaka, hali ni shwari kabisa, na muda wa mchezo ni majira saa 1 kamili za usiku. Lakini Ayoma Media tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea kile ambacho kipo kwa sasa tu nje ya uwanja, lakini baadaye pia mara baada ya dakika 90 kutamatika tutakuletea pia kila kitu ambacho kisajiri. Nikukumbushe tu Raja Casablanca hawa ni watu ambao au ni timu ambayo inatoka kule nchini Morocco. Wapinzani wao wakubwa ni Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco. Tunapomzungumzia Raja Casablanca, ni moja ya timu ambayo imefanya vitu vingi na vikubwa barani Afrika. Raja Casablanca alishawahi kushiriki michuano ya dunia kwa ngazi ya vilabu na alifanikiwa kucheza fainali dhidi ya Bayern, lakini alipoteza goli 2-0. Wao ilikuwa kama furaha kwa sababu tu wao walifanikiwa kwa mara ya kwanza kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Nani ambaye hatamani kuandika historia hiyo nzuri, au nani ambaye hatamani kukutana na timu kama Bayern ambayo inafanya vizuri na ni klabu kubwa duniani? Lakini jambo lingine kutoka kwa Raja Casablanca bana, ni timu ambayo ina makombe matatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika kibindoni. Tanzania hakuna timu ambayo imeshawahi kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Raja wao wamefanya hivyo. Raja Casablanca hawa ni timu ambayo ina makombe mawili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania kunani? Lakini leo wanakuja kucheza dhidi ya mnyama Simba ambaye ana historia nzuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Alifika robo fainali, alishiriki pia michuano hii mara karibuni misimu mitatu hivi mfululizo. Lakini leo anashuka dimbani dhidi ya mnyama Simba. Nini ambacho tunakwenda kukishuhudia? Mashabiki wa Simba wamejiandaaje? Wapo wengi wameanza kujitokeza. Je, ni kweli kwa Mkapa hatoki mtu? Uwanja wa Benjamin Mkapa ndo uwanja ambao Simba Sports alimgaragaza Al Ahly hapa kutoka Misri. Nkane alikufa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, vipi kuhusiana na Raja Casablanca? Anatoka salama kama ambavyo wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu? Ni jambo la kusubiri na kuona. Uwanja huu ndio uwanja ambao kisichotarajiwa kinatarajika, kisichoaminika kinaaminika, na wale ambao wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ni mashabiki wa Simba wenye Simba yao na wanachama wa klabu ya Simba. Je, kweli wanaamini hivyo hata leo mbele ya Raja Casablanca? Tutazungumza nao, lakini kwa sasa ni hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiona mashabiki wakiwa wanajitokeza uwanjani hapa kuhakikisha kwamba wanafanya taratibu zote za kuingia ndani ya uwanja, baadaye kushuhudia mbungi hiyo majira saa 1 kamili za usiku. Mashabiki wameanza kujitokeza na sasa hivi muda bado haujafika, lakini kwa huku pia nayaona mandhari ya uwanja yakiwa yanapendeza.